Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, subscribe. Kama ni channel ulioipata ni hii, subscribe kama ndio mara kwanza kutufuatilia. Ni channel ambayo inafanya utafiti katika mambo mbalimbali. Leo hii tunaangazia jicho kwa wanawake wanasayansi. Leo hii tunamtazama mwanamke mwanasayansi Mkenya anaitwa Gladys Ngetich. Huyu Gladys Ngetich ni Mkenya na amesoma katika vyuo mbalimbali kama chuo kikuu cha Oxford ambapo alijipatia PhD katika mambo ya sayansi ya uhandisi, na anasema walikuwa wanamtania kwamba kama haonekani vile ana sura ya kiuhandisi. Kwanza akawambia, kwani mhandisi anakuwa na sura gani? Kwani hata huko chuo kikuu alikuwa akiwa mwanafunzi peke yake wa kike kati ya wanafunzi 80, yani maanake 79 walikuwa ni wanaume. Alionyesha bidii, akasoma vizuri na akafanya vizuri mitihani yake. Mnamo mwaka 2019 aliweza kutangazwa kuwa mwanasayansi mbobevu kidunia katika ngazi au katika muktadha wa utengenezaji wa ndege na vifaa vya angani. Kwa hiyo chuo kikuu cha Oxford kilimtambua na pia moja ya hawa waliompatia pia tuzo na utambuzi walikuwa ni hawa Schmidt Science Fellowship. Kwa hiyo alishinda tuzo hiyo mwaka 2019. Ni mwanasayansi Mkenya, Mwafrika Mkenya, amefanya bidii na sasa ni kati ya wanasayansi tambuliwa duniani. Akina mama mnaweza. Subscribe, share, comment. Ni mimi Libe TZ. Subscribe.